Jambo la pili, wadhul yadi ala ra'si zawja waduau laha, kuweka mkono juu ya kichwa cha mume, juu ya kichwa cha mke. Yani wadhu liyadi ala ra'si zawja, kuweka mkono katika kichwa cha mke, waduau laha, na kumwombea dua. Yani tayari ushaozeshwa wewe, mke wako tayari huyo, inatakana kwamba umwekee kichwa, umwekee mkono wako katika kichwa chake, kisha umwombee dua. Wayambaghi, na inatakikana, an yadha yadahu ala muqaddimati ra'siha, aweke mkono wake katika mbele ya kichwa chake, yani katika hii kichwa unamwekea mkono hapa, simefahamu. Sasa watu majahili watu, jamaa alisomea ruki, yani antoa jini yani, simefahamu. Na mwingine anaweza akasema akipandisha kibwengo je pale, maana wengine akikuwa mkono tu ya, sijui umefahamu inakuwaje hapo. Siku zote mwanamke mwenye kushikamana na dini, na ukawa umeoa mwanamke aliyoshikamana na dini, yani hizo hali zinakuwa hazipatikani. Yani anakuwa yeye yupo katika kinga na anajua kwamba jambo lile wakati ule linatawaliwa na watu wenye husda na viumbe wenye husda, kiwemo majini na binadamu. Kwa hiyo atakuwa ameshikamana na adhkari, atakuwa amesoma adhkari, na wewe ukifika pale utakuwa manake ni mtu ambaye vile vile umesoma adhkari na vitu kama hivyo. Sasa ikitokezea hivyo, je, itakuwaje? Wewe jitahidi umsomee, kisha kumaliza kumsomea utachukua mke wako na wala usipaniki. Yani inawezekana kwa pengine unatainiwa tu na mitihani, kila mmoja anajaribiwa, akivumilia anapandishwa daraja, kwa sababu duniani waja imeletwa atahiniwe, na kila mtihani unavyokuwa kwamba unatahiniwa kwa mtihani mikubwa, basi ndio Allah anapokupandisha daraja. Inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahu faman radiya falahu ridha wa man sakhita falahu sukhtu. Allah yeye anapowapenda waja, anapowapenda watu basi huwajaribu, atakayeridhia basi huzipata radhi za Allah, lakini atakayechukia sasa, mtihani gani huu, ndo kwanza naoa mitihani kama hii, basi falahu sukhtu, na yeye anakuwa na nini? Ana makasiriko. Lakini mtu ambaye mwenye uvumilivu akavumilia, ajua kwamba hii ni mitihani, anajaribiwa, inatakana kwamba ni ipasi, na akipasi maana yake ampandishwa daraja, anapewa daraja ambayo ilikuwa kubwa zaidi. Sasa inatakikana kwamba mume aweke mkono wake mbele ya kichwa chake yule mwanamke, inda albinai biha, wakati wajengwa, wakati wa kujenga, kumjenga yule mwanamke, maana yake anapoingia naye ndani sasa wanakwenda kuyajenga ile maisha, au kabla dhalika, au kabla ya hapo, maanake bado hajaingia naye ndani ule ambako alikokuwa amefanya nini, amekabidhiwa. Sasa ndachukua mke wake huyu mtu, akifika kule basi amwekee mkono, hajawahi kule. Akifika nyumbani kwake katika ile jengo lake ambalo tayari anaingia naye ndani, anakaa naye katika maisha yake, basi amsomee dua. Sijui umefahamu? Amsomee nini? Amsomee dua. Wa an yusammi Allah tabaraka wa taala, na mtaje Allah tabaraka wa taala, seme bismillah. Wa yad'u bil baraka, naombe dua baraka. Wa yaqulu ma jaa fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam, na aseme yale ambayo yalokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yepi? Baada ya adhana isha biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam. Kwa hiyo anasema wayadu bil baraka, na taomba baraka. Wayaqulu ma jaa fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam, na atasema yale ambayo yalikuwa yamekuja katika kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha tazawaja ahadukum ra'atan, atakapooa mmoja wenu kumuoa mwanamke yeyote, au ishtara khadiman, au akanunua mtumishi, falyakhudh binasiyatiha, basi na ushike utosi wake. Waliyusammi llaha azza wa jalla, na ataje jina la Allah azza wa jalla.
Waliyadu bilbaraka, na aombe dua za baraka. Waliyaqul, na aseme Allahumma inni as'aluka min khairiha, ewe Allah nakuomba kupitia khairi zake mwanamke, na kuomba katika khairi zake mwanamke. Wa khairi ma jabaltaha alayhi, na khairi ya yale ambayo ulikuwa wewe umemuumbia juu yake. Kwa maana khairi na khairi yale ambayo umemuumba wewe mwanamke juu yake hiyo khairi. Wa a'udhu bika min sharriha, na ninajilinda kwako kutokana na shari zake. Wa sharri ma jabaltaha alayhi, na shari ya yale ambayo ulikuwa umemuumba juu yake katika shari hizo. Nambari mbili anasema anasiya mambatu shari, ni maoteo ya nywele, fi muqaddami rasi, katika mwanzo wa kichwa, kama fi lisani, kama ambavyo imekuja katika lisani. Na nambari tatu anasema ai, aliposema jabaltaha ai khalaqtaha, kwamba umemuumba wewe, watabataha, na ukamwekea maumbile, alaihi, juu yake, kama ambavyo imekuja katika nihaya. Qultu, anasema mimi nimesema, Sheikh Al-Albani, wa fil hadithi dalilun, na katika hadithi kuna dalili, ala anna Allah khaliqul khairi wa sharri, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameumba khairi na akaumba shari. Allah ameumba khairi na akaumba nini? Akaumba shari. Khilafan liman yaqul min almu'tazila, kinyume na vile ambavyo wanavyosema katika wale almu'tazila wa ghairihim, na wengineo, bi anna sharra, ya kwamba shari laisa min khalqihi tabaraka wa taala, kwamba shari si katika uumbaji wake Allah tabaraka wa taala. Wakasema hivyo Mu'tazila. Walaysa fi kauni llahi khaliqan lisharri, wala hakuna katika kuwa kwake Allah kwamba yeye ameumba shari, ma yunafi kamalahu taala, mambo ambayo yanakanusha ule ukamilifu wake. Bal huwa min kamalihi, bali ni katika ukamilifu wake tabaraka wa taala. Jambo nini la kuumba kheri na kuumba nini, kuumba shari, ni katika ukamilifu wake. Wao wakasema ma jambo ambalo yunafi kamalahu taala. Mu'tazila wakasema hili jambo hili linakanusha ukamilifu wake Allah, tukisema kwamba Allah ameumba shari, sijui umefahamu. Na akapatikana fasaha akaeleza hapo, basi mtu ataona kama ni sahihi kabisa anapoeleza, kumbe sivyo kabisa. Bal huwa min kamalihi tabaraka wa taala, bali jambo hilo ni katika ukamilifu wake Allah tabaraka wa taala. Wa tafsilu dhalika fil mutawwalat, na upambanuzi hayo ni katika vitabu ambavyo vilikuwa vimekunjuliwa masala hayo. Wa min ahsaniha, na miongoni mwa vitabu ambavyo kwa vizuri zaidi katika hivyo, katika masala yaliyokunjuliwa hayo, Shifaul Alil fi alqada'i wal qadari wat ta'lil Ibn Qayyim, yani kitabu ambacho kinatibu kila shubha ambayo itakayokuwa inakuja kuhusiana nini masala ya qadar. Falyuraji'uhu man shaa, yule ambaye anataka masala hayo basi nakirejee kitabu hicho. Wa hal yushra'u hadha ad-du'a fi shara'i mithli sayyara, hapo ametolea tanbihi tu Sheikh, si kwa maana lakini kwamba fahamu kwamba Allah ameumba khairi na ameumba shari, simefahamu. Na ndio maana ukiamini qadar useme uamini antumina bil qadari khairihi wa sharrihi, uamini hivyo kwa sababu ni mitihani ambayo Allah wajaribu waja wake, maradhi wajaribu waja wake na mambo mengineyo. Wal yushra'u hadha dua, kisha shekhe akasema, je, panaikwa sheria dua hii fi sharai mithli sayara, kununua katika jambo la kununua mfano wa gari. Kwa maana gari yako kanunua, kisha ukenda pale mbele pale ukaweka mkono wako, kisha ukasema Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi. Je, imewekewa sheria katika jambo hilo? Anasema shekhe, au umenunua baskeli kwenye usukani pale ukaenda pap, akisha ukaomba dua hiyo. Au umenunua punda, simefahamu, au umenunua Vespa, Au umenunua kipikipiki au kimeti na mfano wa vyombo kama hivi. Sisi tumefahamu. Je, pana kwa sheria? Au ule muonda mkubwa ule naita muonda wa steering, sio? Muonda wa steering. Naitaje ule? Bodaboda na mfano wake. Alimradi kila chombo. Anasema wajawabi naam, jawabu yangu ndiyo. Lima yurja min khairiha, kwa yale ambayo yanatarajiwa katika khairi zake, wa yukhsha min sharriha, na kuogopewa katika zile shari zake. Sababu wewe ukiomba khairi zake chombo kile, maana yake ukiendesha barabarani unapata khairi zake na shari Allah anakuepusha nazo. Lakini watu kwa kuto kuomba dua kama hizi, ndio matokezo yake inakuwa nini? Inakuwa mtihani, mabalaa mengi, Allah tuepushe nayo. Na mitihani inakuwa mingi sana majiani, inakuwa ni mtihani mpevu sana. Sasa hii ni dua ambayo ilikuwa muhimu sana, na ndio maana katika riwaya nyingine imekuja wa idhashtara ba'iran, na atakaponunua ngamia, faliyakhudh bidharwati sanamihi, basi nashike ile sehemu ya nundu yake juu pale apashike, wale yakul mithla dhalika, na aseme mfano wa dua hiyo. Ngamia. Sasa hivi ngamia ndo vipando hivi ambavyo tulikuwa tuko navyo, gari, chengine nini, Vespa, nyingine nini, Honda na baskeli na mfano wa vyombo kama hivyo. Basi wewe ukinunua kwanza usisahau, eka mkono wako katika kile chombo, kisha omba kwa Allah kheri zake hicho chombo, na ajilinde kwa Allah na shari zake hicho chombo, kwa sababu ndani yake kuna kheri na ndani yake kuna shari. Hadithi akhrajahu al-Bukhari fi af'al al-ibad. Hadithi amesimulia Imam Bukhari katika Af'al al-Ibad saifa ya 77 wa Abu Daud, na vile vile amesimulia Imam Abu Daud katika juzuu ya kwanza kurasa 336 wa Ibn Majah, na vile vile amesimulia Ibn Majah nambari hadithi nambari ya ukurasa 592 juzuu ya kwanza. Wal Hakim, na vile vile amesimulia Imam al-Hakim katika juzuu ya pili ukurasa 185. Wal Baihaqi, na amesimulia Imam al-Baihaqi katika juzuu ya 7 ukurasa 148. Wa Abu Ya'la fi musnadihi, na Abu Ya'la katika musnadi yake katika kipengele cha Qaf juzuu ya pili kurasa 308 bi isnadin hasanin, kwa sanadi ambayo ilikuwa ni nzuri. Wasahahu al-Hakim, na akaisahihisha al-Imam al-Hakim, wa wafaqahu adh-Dhahabi, na akamwafiki al-Imam adh-Dhahabi. Al-Imam al-Hakim ameandika kitabu Mustadraki al-Hakim kuzidiriki zile hadithi ambazo zilikuwepo katika Sahih Bukhari au ambazo zilikuwa zipo katika masharti ya Imam Bukhari na Imam Muslim, lakini hawajaziweka katika sahihi zao. Kwa hiyo Al-Imam al-Hakim akaandika kitabu hicho na akasema hadithi hii ni sahihi ala sharti Sheikhaini au ala sharti Bukhari au ala sharti Muslim. Akaja al-Imam al-Dhahabi akakifanyia talkhis, fupisho kile kitabu. Kuna baadhi ya hukumu akamwafiki al-Imam al-Hakim, kuna baadhi ya hukumu akamfanyia taaquban, kumkosoa, akamkosoa al-Imam al-Hakim. Sasa hii ndiyo maana yake. Ukiona sehemu wafaqahu Dhahabi, maana yake al-Imam Dhahabi amemwafiki katika kitabu chake. Baadhi ya watu kuto kuzifahamu istilahi za hadithi na kuto kufahamu masala haya ya kihadithi, basi wao kuona kwamba kila sehemu akisoma kama janaizi anakuta sahahu al-Hakim wa wafaqahu Dhahabi, akasema al-Imam Hakim ndo mwalimu, al-Imam Dhahabi ndo nani? Mwanafunzi. Kwa hiyo mwanafunzi akamwafiki nani? Mwalimu wake. Ittaqillah, usidanganye watu. Sisi tumefahamu. Ittaqillah, usidanganye watu, kwa sababu masala ya istilahi za hadithi yana mweko wake na yana ufafanuzi wake. Kwa hiyo kama kuna mtu asampuli hii anatakana kuogope Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Sijui umefahamiana. Kwa hiyo ni jambo ambalo inatakana kwamba watu walifahamu katika mweko wake na sio hizo ambazo wanazozusha watu wa bid'a. Sababu watu wa bid'a hawajasoma istilahi za hadithi, kwa hiyo huja tu na maelezo ambayo yalikuwa haeleweki. Na ndio mtu akisoma vitabu hivi vya sunna akasoma kwa watu wa bid'a ataona kizunguzungu. Sababu mtu wa bid'a anategemea zaidi lugha tu, wakati kwamba kuna istilahi za hadithi ndio ambazo unatakana kwamba watu vile vile fanye warudi. Kwa pengine yeye amesoma digrii ya lugha au master ya lugha, Kisha sasa anakusudia kusomesha na vitabu vya dini. Sasa vitabu vya dini huwezi ukavisoma tu kwa mujarrad wa kusoma nini lugha, lazima ukae kwa walimu wakusomeshe mpaka zile istilahi zikite katika ufahamu wako, jue kwamba istilahi hii ikizungumza na kusudia nini, istilahi hii inazungumza nini, kwa sababu inakwenda kinyume na lugha. Mfano wake ni sawa sawa kwamba watu wanasoma secular, huyu jamaa anajua English vibaya mno, lakini hataweza kuijua biology, hawataweza kuijua kwa sababu ina istilahi zake, ina terminology zake. Hataweza kuijua geography kwa sababu ina terminology zake. Kadhalika chemistry, hebu lete chemistry nikusomesha, sababu mimi nimebobea fani ya lugha. Tamwambia mche Allah wewe, kwa sababu hatuweza kuisomesha kwa sababu ina terminology zake na ina istilahi zake. Kwa hiyo hata masomo ya dini nayo vile vile na istilahi zake na terminology zake. Lugha ni kisaidizi, tena kisaidizi cha kikubwa ambacho kinachokusaidia kufikisha katika pahala ambapo palipokuwa pazuri. Lakini kuna pahala lazima urudi katika zile istilahi ambazo zilikuwa zinakubalika kwa wote wanachuoni. Waqala al-Hafidh, na akasema al-Imam al-Hafidh al-Iraqi fi takhrij al-Ihya, Ihya Ulum ad-Din, kitabu cha al-Imam al-Ghazali. Na kama huna katika maktaba yako kinunue kieke, kwa sababu wewe una safari ndefu ya vitabu. Kwa hiyo kinunue kieke, pamoja na kwamba ndani yake kuna mengine yalikuwa hajathibiti na kadha na vitu kama hivyo, lakini kama unakusudia kuja kuwa wewe ni dai, kuja kuwa muhadithi, kuja kuwa ni mtu ambaye unafanya bahthi, basi kitabu kama hivyo nunua. Na takriban ina juzuu kama 4 au 5, azivuki hapo, inategemea lakini na chapa. Na baadhi ya wakati inawezekana wewe unafanya bahthi ya kitabu ukarejeshwa katika kitabu Ghazali, ukaambiwa wazada al-Ghazali, amezidisha Ghazali. Sasa Ghazali vitabu vyake vipo, unarudi katika kitabu cha Ghazali unaangalia amezidisha kwa mweko gani, ametegemea dalili gani. Ghazali katika kitabu chake hichi, unakwenda unarudi unakuta kwamba hajategemea bali ametumia jitihada yake. Kwa hiyo wewe sasa ndio unaleka sawa jambo lile, labda katika kitabu fulani umekuta, lakini yeye amemtegemea Imam Ghazali. Sijui umefahamu. Kwa hiyo kuwa na zana ambazo zitakazokusaidia katika elimu na safari ya elimu ni jambo muhimu mno, na usiwe mbakhili wa kununua vitabu, kwa sababu vitabu vyenyewe ni gharama na vina bei. Yaani unaweza kukuta kitabu kinauzwa 800,000. Mashallah, yani hapa tunazungumza na mashallah. Yaani kuna kitabu kilikuwa kimeuzwa juzi 800,000. Vijana mashallah, baada ya kuwa tunazungumza sana, akakinunua mtu kakieka. Mwanafunzi kabisa kanunua kakieka. Anambia vipi hichi kitabu? Nikamwambia kinunue, kieke. Akanunua akakieka. Kina juzuu 25. Sasa kwa sababu mtu una safari ndefu ya elimu, wewe mwenyewe ukipata kijimshahara chako weka hii 200 200 inadunduliza. Kitabu fulani nitakuwa nanunua naeka, nanunua naeka, mpaka maktaba yako inakuwa na shiba. Wengi katika watu maktaba zao na kimeza chake mwenyewe kapanga vitabu vyake pale. Watu wakiingia, naona vitabu vingi. Bado haijawa maktaba ile. Haijawa nini? Haijawa maktaba. Maktaba kwa uchache wake wewe kama msikiti huu. Yaani moto mje vitabu, yaani katika hizi kuta zake hizi moto mje vitabu na hapa kati pajae. Kisha kuna njia za kupita. Sasa unafikiria wewe utajaza lini? Hiyo nyumba mtihani. Maktaba tena, si ndio nyumba hiyo? Ndio mambo yanaanza kidogo kidogo. Mambo yanaanza kidogo kidogo. Haba na haba hujaza kibaba. Na haya ndio maana huwa tukifika katika kitabu huwa tunaambizana. Kwa sababu jambo hili si wengi wenye kuambiwa kwamba wewe wakati kwamba una safari ya elimu na una malengo ya kielimu uwe na kawaida ya kununua vitabu na kuweka, kwa sababu safari yako itakuja kukufanya wewe lazima uhitajie kitabu, na vitabu kila siku vinapanda bei. Kitabu ukisikia kimetoka leo, usije ukafikiria labda kikifika miaka kadhaa kitakuwa bei yake ile ile, kinapanda. Waulize ambao walionunua aslu sifati salati nabii ya Imam al-Albani ambayo juzuu 3, nyingine juzuu 4.
Wakati ule ilikuwa inauzwa 25,000, sasa hivi inauzwa bei gani? 50,000 na kama 60. Waulize ambao walionunua Sahihi Fiqh Sunna, wakati ule ilikuwa inauzwa 20,000, wakati huu inauzwa 70,000, 80 mpaka laki. Waulize wale ambao walionunua Tamamul Minna ya Imam al-Azazi, ambao wakati ule ilikuwa inauzwa 30,000, sasa hivi inauzwa 70,000, 80,000 huko. Kwa maana vitabu vinapanda bei na vitabu vinginevyo. Hiyo vitabu nimekurubisha zile adhani zenu kwamba mfahamu hivyo vitabu kwa sababu ni maarufu mnavifahamu. Sasa kila siku zikienda mbele kitabu kinapanda bei. Na wewe ni mwanafunzi ambaye kwamba upo katika njia ya kusoma. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vitakavyokupa raghba na vitakavyokupa himizo na ihtimamu katika kusoma kwako, basi ni kuwa zile silaha ambavyo ni zana zile vitabu ukawa unanunua. Eka saa katika kipato chako kijipesa maalum, kitabu kimeingia, nunua. Na baadhi ya wakati inawezekana kitabu kwa uko nacho kabisa, lakini katoka chapa ikawa nzuri mno, unahitajia, na chapa hiyo inaweza ikatoweka. Unacho kitabu kimekusanywa chote katika sehemu moja, lakini imekuja chapa ni nzuri. Na leo kuambia wanafunzi pale Faruki siku ya Jumaa Alhamis kwamba katika miji yetu kuna kitabu kinaitwa Sirajul Wahaj Sheria Minhaj, ipo juzuu nzima moja hivi, yani imekusanya yote, lakini kuna chapa ya Kisudi ina juzuu 4, juzuu 5. Sasa unaweza kununua ile na kununua ile na zote uko nazo, sababu wewe una safari ndefu sana ya elimu. Usiwe bakhili katika kununua vitabu. Na ukiwa kama una mjomba wako, una nani yako, anakwambia uko na tatizo katika kusoma kwako, niambie. Basi mwambie mjomba, naomba kila mwezi ninunulie kitabu kimoja, au nunulie pelekea sana, naomba katika nini yako nunulie kitabu hichi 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 hichi. Basi alhamdulillah, tujafikia pahala utakuja kuona maktaba kubwa sana, na itakuja kusaidia, wallahi itakuja kusaidia ikiwa kwamba wewe uko katika safari ya elimu, itakuja kusaidia. Lakini sio kwamba useme nitakuja kukusanya maktaba huko mbele. Utaweza kuja kukusanya, kwa sababu hivyo vitabu vyenyewe ni gharama. Pale Faruki tu maktaba kile pale, ile inaita kile tunakiita kimaktaba, sio maktaba ambayo ilikuwa maktaba kubwa, kimaktaba kile. Mmoja akasema hii bana ndani ya miezi mitatu tushajaa ile pale tizama. Kaambia wewe mchezo na vitabu utajaza kwa miezi mitatu, miezi minne. Unakutana na kitabu kinauzwa 500,000, kuna kitabu kinauzwa 600,000, kuna kitabu kinaweza kukutana nacho kinauzwa 700,000, kuna kitabu kinauzwa 800,000, kuna kitabu kinauzwa milioni. Na wewe kwa baini Allah ndo amekuruzuku, siku hiyo umepata milioni na kitabu fulani na kitano. Sasa milioni ndio nitoe. Ile milioni ina thamani kubwa unaiona, lakini kama kitabu umekipa thamani, basi kitabu kitakuwa kina thamani kubwa kuliko ile milioni. Allah atuafikishe na atupe nguvu za kuweza kuutumikia Uislamu na kumtumikia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema isnaduhu jayyid, sanadi yake ni sanadi ambayo ilikuwa jayyid. Jayyid ni martaba ipi yani? Martaba gani hiyo? Jayyidun, hadha hadithun jayyid. Martaba ipi? Baina madha wa madha? Ha? Baina ya sahihi na hasan. Ikilinganishwa na sahihi, sahihi iko juu. Lakini ikilinganishwa na hasan, hasan iko chini, jayyid iko juu. Wa ashara li sihhatihi Abdul Haqq al-Ishbili, na akaashiria kule kusihi kwake Abdul Haqq al-Ishbili. Na hizi istilahi za hadithi muhimu sana mtu azijue. Kila siku watu tunazisema tunazikariri, lakini kwamba muhimu mtu azijue asaghibu. Wewe utakuja kukutana na mtu wa bid'a atakusokota katika vitu hivyo hivyo, lakini wewe akija kusikia unataja jamaa ingiliki, sababu vitu tayari unavijua. Fil ahkam al-kubra anasema ameashiria kusihi kwake katika ahkam al-kubra katika juzuu ya pili kurasa 42, bisukutihi alayhi, kwa kule kunyamazia kwake, kama nassa fil muqaddima, Kama alivyotoa maelezo katika mukaddima, alivyotolea maelezo kwamba nitakacho kinyamazia kimya basi hicho kimesihi. Wakadha Ibn Daqiq al-Eid fi Ilmam, na vile vile Ibn Daqiq al-Eid katika Ilmam katika juzuu ya pili kurasa 127. Baada ya kumalizika kipengele hicho, salatu zawjaini maa, usali sala wanandoa wawili, maanake swala ya wanandoa wawili kuswali pamoja. Wayustahabu lahuma, na inapendezeshwa kwa hao wawili. Vipi? Darasa itakayokuja inshallah. Maanake tusikianze hichi tukaja kukaa njiani. Sasa swala tutakuja kuiona wanandoa wamekaa na waswali wakishakuoana tu pale, ambao swala yao ndio hiyo ambayo tutakuja kuisoma. Kwa jambo linakuwa muhimu vile vile, na wengi katika wanandoa jambo hilo wanakuwa wanafanya nini? Wanaliacha. Sasa masala yake na kwa upana wake atakapokuja biidhnillahi tabaraka wa taala. Allahu a'lam.